Mohamed Hussein, hongera sana na karibu sana Tanzania.
Asante sana.
Tuambie hali ilikuwaje wakati mpo kule Angola, lakini pia baada ya matokeo ya suluhu na mmefuzu robo fainali, hali ya timu ikoje na nyinyi wachezaji pia?
Hali ilikuwa vizuri kuanzia katika ule mchezo na aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya ndo matokeo yake ambayo kile ambacho tumeenda kukifanya kule. Tuliondoka hapa kwa ajili ya kwenda kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya aina yoyote ili kuhakikisha kwamba tunafuzu, na tunashukuru kwamba kile ambacho tumejiandaa nacho ndicho ambacho tumeenda kukipata.
Kapteni, mmebakisha mchezo mmoja nyumbani na endapo mtafanikiwa kushinda basi mnaongoza kundi. Kama wachezaji morali ikoje kwenu? Mnatamani kuongoza kundi ama kufanikiwa kufuzu kwenu tayari inatosha?
Kwanza, lengo la kwanza lilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunaenda Angola kupata alama ambayo itatuwezesha kufuzu kwanza moja kwa moja, lakini target ya pili ambayo sasa hivi imebakia ni kuhakikisha kwamba tuna mchezo wa nyumbani ambao tunacheza, ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya ushindi ili tuweze kuongoza kundi.
Zimbwe, neno moja kwa mashabiki ambao walimisi burudani uwanja wa nyumbani ambako mechi mbili mfululizo umecheza ugenini na sasa mpo nyumbani, unawaambia nini mashabiki?
Ya kikubwa tumecheza mechi mbili mfululizo. Katika mechi mbili tumepata alama nne ambazo leo hii zimetuhakikishia kufuzu moja kwa moja. Lakini sasa ni nafikiri tumebakisha mchezo mmoja ambao utakuwa ni nyumbani, na ni nafasi sasa ya mashabiki wetu kuja kwa wingi kujaza uwanja wa Mkapa kuhakikisha kwamba tunaongoza kundi tukiwa kwa pamoja, kwa maana kwamba tukiwa sasa tunatafuta alama tatu sisi pamoja nao. Nafikiri tumetafuta alama nne tukiwa sisi kama.